Kasanga. Shangwe na vigelegele. Nasema shangwe.
Okay, namna ya kupiga nadhani key C ndo itakusaidia zaidi kufanya kuanza, kwa sababu ni key rahisi zaidi kwa mtu ambaye anaanza. Lazima kwanza uzijue namba za C. C na moja yake ndo hii. Kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, kuna nne, kuna tano, kuna sita, kuna saba, nane ambayo inaanza tena hapo kwenye nane. Unaweza kuendelea moja mpaka kule ambako utapiga, lakini lazima ujifunze kwanza. Kuna moja, kuna mbili ambayo ndo D, kuna tatu ambayo ndo E, kuna nne ambayo ni F, kuna tano ambayo ni G, kuna sita ambayo ni A, alafu kuna B ambayo ni saba, unarudi tena C. Kwa hiyo C inashikwa, inashikwa namna hii, ambayo kidole cha kwanza kinashika kwenye C, cha pili kinashika kwenye E, alafu cha tatu kinashika kwenye G. Inakamilika C. Ili uweze kuendelea uwe na kinanda karibu, maana kuangalia peke yake hakutoshi, unatakiwa kufanya kile kitu ambacho unaonyeshwa. Kwa hiyo kuna C, kuna E, kuna G, ambayo ukitaka mwendelezo wake unakuja kushika F ambayo ni namba 4, F A C. Nadhani hatua ya kwanza kabisa F A C, alafu narudi tena kwenye C yako. Hakikisha hausahau kitu ambacho unaelekezwa. Unamalizia kwenye G ambayo G yako itakuwa ni tano. Ni tano. G B D. Hakikisha upo na kinanda masaa yote na unafanya hivyo. Nadhani hii inaweza kukusaidia kabisa kuanza kwa mwanzo mzuri, nadhani itakusaidia kabisa. Hakikisha unazikamata namba C ina namba zake hizo hapo ambazo nimekuelekeza hapo mwanzo. Rudia rudia mara nyingi zaidi kuangalia video hii ili iweze kukusaidia. Asante, nashukuru. Wako Mwalimu Osiah hapa.
Kasanga. Shangwe.